Endelea Mheshimiwa Zitto Kabwe, atafuatiwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia makadirio ya bajeti ya wizara hizi ambazo ziko chini ya Ofisi ya Rais, TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora. Na mimi nianze na jambo la utawala bora ambalo Profesa Tibaijuka ameligusia kidogo. Mimi naomba nilipanue zaidi. Kumekuwa na utamaduni hivi sasa ofisi ya mwendesha mashtaka kukamata watu, hatujui kama kesi hizo wanabambikiwa au ni kesi halali, lakini baadaye tunaona kwamba watu wale wanakubaliana na ofisi ya DPP, wanalipa pesa, kesi zinakwisha. Sasa ningependa tuweze nchi yetu ipate ufafanuzi, kwa sababu namna ambavyo jambo hili linafanywa, kwanza inawezekana kuna uonevu mkubwa sana, kwamba kuna watu ambao wanabambikiwa kesi, wanapewa money laundering offenses, wanawekwa ndani ili wakazungumze na DPP, halafu waende mahakamani wakiri, walipe faini ya kile kiwango ambacho wameshtakiwa nacho. Na mfano dhahiri ni wajuzi ambapo taarifa ambayo Vodacom wameitoa, kwa sababu Vodacom ni listed company, hawa watu wengine inawezekana negotiations zinafanyika na DPP zinaishia kimya kimya, hatujui. Lakini kwa Vodacom, kwa sababu ni listed company, waliweka taarifa yao ile public kwa sababu wako listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange na Johannesburg Stock Exchange. Vodacom wanasema, Vodacom Tanzania has reached an agreement with Director of Public Prosecutions, DPP, for 5 detained employees to be released. The agreement includes payment of 5.2 billion Tanzanian shillings by Vodacom to Tanzania in order to settle charges initiated by DPP. Sasa naomba nipate uelewa. Nchi yetu haina sheria wala kanuni zinazowezesha pale ambapo mtu anakuwa ametuhumiwa kujadiliana na prosecutor ili ama kupunguza adhabu au kufuta adhabu au kulipa faini. Haya makubaliano ya DPP na watuhumiwa yanaendeshwa kwa sheria ipi? Lakini pia mwenyekiti, tumepewa revenue books, kila mbunge amepewa. Ukitazama revenue books hizi, kuna kila senti ambayo kila idara ya serikali inaingiza. Kila senti. Nimeangalia vote 35, the National Prosecution Services, kwa miaka mitatu yote ya nyuma na hata mwaka huu wanatarajiwa kuingiza shilingi milioni 14 tu. Lakini mwaka jana peke yake DPP wamefanya transactions za zaidi ya shilingi bilioni 23 kwa watu ambao wanakamatwa na kusettle kesi kati yao na DPP, wanaenda mahakamani, kesi zinafutwa. Naomba kufahamu kwa sheria ipi fedha zinakwenda wapi na nani anazikagua hizo fedha. Hili jambo ni jambo ambalo tukilikalia kimya tunatengeneza a gangster republic, kwamba dola inaweza ika.
Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa, jambo la pili ambalo nataka kulizungumzia ni TAKUKURU. TAKUKURU ndio taasisi ambayo tumeipa dhamana ya kupambana na rushwa. Nimeona kwenye bajeti ya mwaka huu tunawaombea shilingi bilioni 75. Lakini taarifa ambazo ninazo za uhakika ni kwamba kwa takribani miaka 8 iliyopita TAKUKURU hesabu zake hazijawahi kukaguliwa na auditor yeyote yule. Sasa naomba nifahamu kutoka ofisi ya utawala bora ni kwa nini TAKUKURU, licha ya kwamba sheria tuliitunga mwaka 2007 Inataka wafunge mahesabu na wakaguliwe. Kwa nini TAKUKURU hawakaguliwi? Na kila mwaka tunawatengea mabilioni ya fedha, tunawaamini kwamba wanapambana na rushwa, lakini wao wenyewe fedha ambazo tunawapa hazikaguliwi na wala ili bunge haiwezi kuliona. Ni kwa nini jambo hilo linaendelea kufanyika? Na naomba serikali iweze kutoa maelezo ya hilo. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala bora pia, na ni jambo la muhimu sana mwenyekiti. Kuna watu kwenye nchi ambao ni lazima muhakikishe ya kwamba hawagusiki na mambo machafu au hata hisia. Nimesoma hotuba ya ofisi ya rais hapa ukurasa wa 87, ambapo bunge linajulishwa kuwa kwa mujibu wa GN namba 252 ya mwaka 2018, sasa wakala wa ndege za serikali umehamishiwa ofisi ya rais kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mwenyekiti, unafahamu kwamba mwaka 2018 tulitenga fedha 17-18 bilioni 509, mwaka uliofuata bilioni 497, na mwaka huu zinaombwa bilioni 500 kwa ajili ya manunuzi ya ndege za ATCL. Lakini sisi wote tunajua ATCL hawamiliki ndege zile. Ndege zile zinamilikiwa na wakala wa ndege wa serikali. ATCL inakopa, inakodishiwa ndege zile. Halafu tumepitisha huko, tunategemea kwamba CAG atakwenda, atakagua Wizara ya Ujenzi na kadhalika na nini. Ghafla tunaambiwa kwamba wakala wa ndege za serikali hayuko tena ujenzi, iko ofisi ya rais. Serikali inataka kuficha nini? Manake una mtu mwingine anafanya procurement, una mtu mwingine anamiliki ndege, una mtu mwingine anaziendesha zile ndege. Serikali inataka kuficha nini? Na kwa nini mnafanya mambo bila kutumia maarifa? Mnajaza jambo kama hili lenye maprocurement ya hela nyingi chini ya ofisi ya rais. Ikitokea doa hata kidogo, mnamgusa rais moja kwa moja. Na sisi hata laza damu tutasema moja kwa moja. Na ndio maana hivi vitu huwa vinatenganishwa ili angalau mkuu wa nchi anakuwa juu aweze kudeal na hawa wa chini. Mnarundika yote procurement yote zenye utata, hatujui zilitangazwa lini, negotiations zilikuwaje, mandege yanadondoka kila siku. Juzi hapa KQ Dreamliner yao imekwama, imetua hapa Dar es Salaam, ikianguka yetu hapa twende kwa mlaumu rais. Hivi si ni vitu vya kawaida tu ambao wataalamu mnapaswa kukaa na mwepushe. Hata yeye mwenyewe akitaka mambo mzee, hatuwezi kufanya, tukifanya tutakuletea shida. Naomba nipate maelezo ya serikali ni kwa nini maamuzi haya yamefanywa, na maamuzi haya yamefanywa wakati bunge linaendelea. Maana ilikuwa ni Juni 2008, tayari tumeshapitisha bajeti inayokwenda kununua hizo ndege kwa ajili ya kwenda Wizara ya Ujenzi, halafu mambo yote yamepelekwa ofisi ya Rais, na tunajua hapa kuna controversies za vote 20. Naomba nipate maelezo haya ya serikali kama hili.
Asante.
Asante mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.